Ndio sasa wakati wenu. Haya, huwa ni uchambuzi tu kuangazia, sio kuwasomea gazeti. Okay? The Standard headline inasema namna gani? Painful budget, bajeti yenye majuto, bajeti ya kuumiza Mkenya, bajeti ya machungu. Ni The Standard wameandika. Bajeti yenyewe bungeni hapo kesho, Waziri Ukur Yatani kutekeleza hayo majukumu. Lazima tukumbuke kwamba this is President Uhuru Kenyatta's last budget and he needs enough revenue to complete his legacy projects. But he also needs to pay debts and manage the high cost of living. Wanasema bajeti hiyo itakuwa ya mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta. Atataka hela nyingi kumaliza miradi, the big five agenda zake, make sure kwamba ameacha legacy, lakini si kwa minajili ya kuumiza Wakenya. Kuna mengi wanaangazia kwamba ikiwa ni swala la county, national government owes counties 148 billion for the current financial year, leaving them in an awkward financial position even as next budget is unveiled. Yaani kwamba kwenye bajeti ambayo imemalizika bado kaunti zetu zinadai serikali 148.4 billion. Soma mengi kwenye Standard kuhusiana na bajeti, itasomwa kesho. Kwenye gazeti la Standard ukurasa wa 4, Junet Mohamed, unamjua Junet Mohamed? Anasema anataka pia Deputy President William Ruto kuhojiwa kuhusiana na helikopta ya Raila kupigwa jiwe, ama helikopta ambamo alikuwa anasafiria kiongozi Raila Odinga. Wakumbuka kile kisa kwamba helikopta ililengwa kwa jiwe. Sasa Junet anasema Ruto ahojiwe. MPs question why Deputy President apologize over helicopter attack. Wao wenyewe wakasema tunataka Ruto aseme kitu, wakasema lazima viongozi wakemee. Ruto kukemea kusema pole sana ndugu yangu Raila kwa kufika, hatutaki tena. Wamesema sasa akuja eleze kwa nini ali apologize. Siasa ni siasa. Huyo ni Junet anasema DP akuja tuambie kwa nini ali apologize. What do you think about that? Ukurasa wa 4. Alienda DCI akaambia DCI anataka Ruto aseme kwa nini ali apologize. Ukurasa wa 4. We mengine si ya kucheka, lakini unacheka kile kicheko cha okay. Ukurasa wa 3 gazeti la Standard. Musician eyes Skiza billions under new law. Sasa ni sherehe kwa wasanii na wanamuziki, manake sasa ubunifu wako, your creativity, kazi yako itakupa kidonge ama donge, utakula vizuri. Wakenya wakienjoy kwa kutumia Skiza tune yako, nawe pia vile vile unafurahia. Ukurasa ni wa 3, wasanii na wanamuziki wavuna panono Skiza Tunes baada ya sheria kutiwa sahihi na rais. Ukurasa wa 3 gazeti la The Standard, tutajua wanapata kipi, wanasherehekea kipi. DP accused of spending millions of taxpayers cash on campaigns. Inasemekana kwamba upande mmoja DP analaumu serikali kwa mengi, upande mwingine anapaswa kuwa kwenye serikali hii. Je, katika hii patashika ya Ruto versus state, Ruto versus the president, ama president versus Ruto, who will blink first? Ndio wanauliza Daily Nation, ukurasa wa 12 na 13. Lakini kuna kile kisa ambacho kilisikitisha sana. Unakumbuka yule jamaa ndugu Caleb Otieno ambaye aliweza kusiagasiagwa kwenye mtambo wa kuchemsha vyuma huko Thika, ukurasa wa 14. Sasa familia yake inasema kampuni eti mnatupatia 420,000 kwa sababu ya mtoto wetu kuangamia kwenye moto huu wa vyuma na kusagasagwa hata tungemjua. Hatutaki 420,000. No, thank you. Wamesema heri tukutane mahakamani. Ukurasa wa 4, soma ukurasa wa 14, soma mengi kuhusiana na kisa hicho. Sikia hii sasa, huko Tana River, ukurasa wa 3. Inasemekana Tana River kuna watu, unajua kuna wale wanaitwa uwindaji haramu, hao winda wanyama na kadhalika. Lakini sasa huko Tana River kuna watu wana utaalamu wa kuwinda na kuiba mayai ya crocodiles, ya mamba. Yaani wanaweka maisha yao hatarini kuiba mayai ya mamba na kuuza.
Wale wanasema kwamba pia ina control population ya mamba katika eneo hilo la Tana River, lakini hawa jamaa eti wajua mamba huja kutega upande wa nje, sio majini. Anapotaga mayai, wale jamaa wamejificha tu, wanaenda wabeba mayai. Wanasema mama mmoja mamba anaweza kataga mayai karibu 50 60 hivi, na kila yai ni karibu 50 bob 60 bob. Sasa hawa jamaa kazi yao ni kwenda kuiba haya mayai, wanaenda kuuzia wale watu wanakuanga na maeneo ya kufuga mamba. Maisha sasa, try to imagine huyu jamaa ako busy kuokota mayai alafu mamba atoke hapo majini. You can tell, you can guess what will happen. Ukurasa ni wa 3, gazeti la Daily Nation, ujue mayai ya mamba yanauzwa wapi. Hayaliwi. Please usianze kwenda kwa duka kutafuta mayai ya mamba. Ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation. Falme wa umaskini, nani hao? Wafalme wa umaskini. Rais Uhuru Kenyatta na DP William Ruto wametajwa kama wafalme wa umaskini na Taifa Leo. Ukurasa ni wa 2, soma mengi zaidi ujue ni kwa nini wanaitwa wafalme wa umaskini. Twende kwenye dondoo. Nusra apoteze kibarua kwa kumezea mate mke wa mdosi. Sasa inasemekana huko Green Park Athi River, huyu jamaa akaajiriwa kazi ya shamba boy. Siku ya kwanza akakuja akaambiwa, utakuwa unafanya kazi hii, maua kata vizuri, chonga vizuri. Akasema ndio, nimesikia mdosi, ndio. Mama akamwita akamwambia, kuja, ukisha kata maua unafagia, unaenda unatupa wote. Eh, ndio ndio mama, nimesikia. Thank you, thank you. Jamaa akaanza kazi. Siku ya kwanza anakata maua, mama akitoka pale amefunga leso, anatembea tembea kwa kukagua kazi. Jamaa anamwangalia tu, anaanza kusmile, hi madam, hi morning. Ala, mama akashangaa ni aje. Haya, siku ya pili akiona tena apita, hi ma'am, good morning. Ya tatu kaza, hi ma'am, you are pretty, you are beautiful. Ah, akamwangalia siku ya kwanza. Ya pili akasema, hi ma'am, I like your material, you are walking lovely. Ah, mama mlimkaba koo. Tunapozungumza jamaa hana kazi. Akamwambia, kwani unanichukulia vipi wewe? Nani alikwambia eti mimi ni hawara wa kutongozwa tongozwa? Fungaje virago vyako na uondoke. Ni Green Park Athi River. Jamaa zungumzia swala nzima. Unajua zamani ilikuwa siku kama kesho, Alhamisi, siku ya bajeti. Matarajio yalikuwa makubwa, watu walikuwa wanangoja, manake bajeti ya zamani ilikuwa directly inahusu bidhaa za mwananchi. Yaani unajua kwamba ukiamka utajua aidha bei ya mafuta imepanda ama imepungua, bei ya unga imepanda imepungua, sukari imepanda imepungua, maziwa ilikuwa very simple mwananchi kuelewa bajeti. I don't know kama tulikuwa wapumbavu ama wa mafala, hatukuwa tunajua bajeti ni kusema nini. Lakini siku hizi bajeti ikisomwa, unaweza ukatafuta mahali unga iko ukakosa, ukatafuta mahali sukari iko ukakosa, ukatafuta mahali the basic commodities si rahisi uzione kwa bajeti. Sijui is it done purposely? Wakenya watu walikuwa wananiuliza, hata zamani bajeti ilikuwa ikimalizwa, unajua bei ya pombe imeongezwa, bei ya sigara imeongezwa. Yani, there were some things zenye ulikuwa unajua tu lazima mwelekeo utakuwa huko. Watu wanashangaa what happened, bajeti ni ya nani? Hii bajeti huwa ni ya nani? Hmm? Kando na zile projections ambazo mnaweka vitu vingine, hii bajeti ni ya nani? Mwananchi anafaa kuelewa, na hii bajeti inapaswa kuzingatia maslahi ya mwananchi. Mahala ambapo ushuru unaumiza mwananchi, lazima serikali iangalie. Kuna Wakenya hata wanauliza bajeti ni ya nini na ni ya nani? Sijui wewe kama Mkenya popote ulipo unasubiria vipi bajeti ya kesho? Watu walikuwa wanaulizwa unatarajia yapi kwenye bajeti ya kesho? Natarajia rais apunguze bei ya unga, natarajia rais apunguze bei ya mafuta, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mwisho wa siku ni rais. Lakini siku hizi bajeti hiyo, wangapi wanaelewa bajeti? Na ikishasomwa kuna Mkenya utabasamu,